Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ukbata bin Amir radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, iyyakum waddukhula ala nisaa, na watahadharisheni kuingia katika majumba ya wanawake waliokuwa peke yao. Faqala rajulu minal ansar, akasema bwana mmoja katika maansar, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, afaraaita alhamwa, je, unaonaje akiwa ni shemeji? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhamu almautu, shemeji ni sawa na kifo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatoa tahadhari, inatoa katazo la mtu kwenda kuingia katika nyumba wakati mwanamke yuko peke yake kwa kisingizio kwamba wewe ni mtu wa karibu na huyu mume. Ndio maana likatumika neno shemeji. Haimaanishi shemeji kwa maana ya ndugu tu, awe ndugu, awe rafiki, awe mjomba, awe baba mkubwa, awe baba mdogo. Hawa hawaruhusiwi kuenda kuingia katika nyumba akawa yuko faragha na mwanamke. Haya ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema shemeji ni sawa na kifo, kwa sababu kifo kinatokea wakati wowote. Kwa hiyo mtu atakapokaa faragha na mwanamke ambaye si maharimu, jambo lolote linaweza likafanyika wakati wowote, ibilisi akawaingia juu yenu na mkafanya vitu ambavyo sio vya sawa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze kuyafanya ya sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kufanya yaliyokatazwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.